Karibu kwenye channel yangu ya YouTube na Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba unapokutana na vitisho usikubali kukatishwa tamaa. Unapokutana na vitisho usikubali kukatishwa tamaa. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho haya yakafanyike msaada kwako, mafundisho haya yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu, na maisha yako yasibakie jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Unapokutana na vitisho usikubali kukatishwa tamaa. Tupo kwenye dunia ambayo tutakutana na vitisho vingi. Tutakutana na mitihani mingi ya maisha. Tutakutana na majaribu mengi ya maisha. Majaribu mengi ya maisha. Lakini suluhu ya kushinda na kuwa na mwisho mzuri ni kutokubali kukatishwa tamaa. Kwa sababu kuna watu ambao utakutana nao ambao watakuvunja moyo. Kuna watu ambao utakutana nao ambao watakukatisha tamaa. Lakini usikubali kukatishwa tamaa. Kumbuka ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Haijalishi tunapita kwenye magumu gani, haijalishi tunapita kwenye changamoto gani. Bwana Mungu amesema kwamba sitakuacha kabisa na wala sitakupungukia. Tunaposoma kwenye Waebrania 13 mstari wa 5 mpaka wa 6, maandiko yanasema yeye mwenyewe amesema sitakupungukia, sitakuacha kabisa na wala sitakupungukia. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukupungukia. Kwa hiyo haijalishi unakutana na vitisho gani, haijalishi unakutana na magumu gani, usikubali kukatishwa tamaa, maana mfalme wa wafalme yuko pamoja na wewe, maana Mungu mwenye nguvu yuko pamoja na wewe. Huyu Mungu ni mwaminifu, analiangalia neno lake ili apate kulitenda. Amesema sitakuacha kabisa wala sitakupungukia. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hata ukamilifu wa dahari. Tutakutana na vitisho kweli, tutakutana na magumu kweli, tutakutana na majaribu kweli, lakini usikubali kukatishwa tamaa. Tunaye Mungu ambaye hana rekodi ya kushindwa jambo lolote lile. Tunaye Mungu mwenye nguvu, tunaye Mungu mwenye uweza. Usikubali kuvunjwa moyo na mtu yoyote yule, na mazingira yoyote yale. Tunaye Mungu mwenye uweza, tunaye Mungu mwenye nguvu. Sisi ni wenyeji wa Sayuni, tuko katikati ya malaika wasioweza kuhesabika. Popote unapokuwepo, serikali ya mbinguni iko pamoja na wewe. Iko pamoja na wewe. Na ndio maana tunaposoma kwenye Isaya 41:10 anasema usiogope. Usiogope. Usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe. Nitakusaidia, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Yeremia anaambiwa kwamba mimi niko pamoja na wewe, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Haijalishi unapitia changamoto gani, unapitia magumu gani, usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kuvunjwa moyo. Usikubali kuvunjwa moyo. Wakati Goliath alipokuwa analitukana jeshi la taifa la Israeli, jeshi la Israeli alipokuwa analitukana, na Daudi alipojitokeza kupigana na yule Mfilisti, kaka zake waliinuka kumvunja moyo. Kaka zake wakubwa waliinuka kumvunja moyo. Wakasema, wewe tunajua kiburi chako. Lakini Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli wakati huo, na yeye aliinuka kumkatisha tamaa. Aliinuka kumkatisha tamaa. Tunaposoma kwenye Samueli wa kwanza, kwa Samueli wa kwanza 1:33, Sauli anamwambia Daudi, wewe ni kijana tu, huwezi kupigana na jitu hili. Huwezi kupigana na Goliath. Hili jitu ni jitu la vita tangu ujana wake. Tangu ujana wake. Lakini Daudi hakukubali kukatishwa tamaa. Alisema mfalme, mfalme, mimi nilipokuwa nachunga kondoo, baba zangu, niliweza kupambana na dubu, niliweza kupambana na simba, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa anayetukana jeshi la Bwana, nitamfanyia kama ambavyo nilivyowafanyia dubu, kama nilivyowafanyia simba, ndicho ambacho nitamfanyia Mfilisti huyu. Lakini Sauli alimkatisha tamaa. Anasema huwezi, wewe ni kijana mdogo tu. Alafu jitu unalokwenda kupambana nao ni jitu la vita tangu ujana wake. Tunapokutana na magumu, kuna watu watainuka kutukatisha tamaa. Kaka zake Daudi walimkatisha tamaa.
Lakini Daudi hakukubali kukatishwa tamaa, hakukubali kukatishwa tamaa, hakukubali kuvunjwa moyo. Ndugu, madam upo hapa duniani, utakutana na watu ambao watakukatisha tamaa, utakutana na watu ambao watakuvunja moyo. Madamu hilo ambalo umeamua kulifanya, unajua kabisa lina matokeo mazuri, wewe usikubali kuvunjika moyo. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Usikubali. Wote ambao hawakukubali kuvunjika moyo walikuwa ni mwisho mzuri. Daudi hakukubali kukatishwa tamaa, mwisho wake ulikuwa mzuri. Mwisho wake ulikuwa mzuri. Alitajirishwa na aliozwa mke wa mfalme na aliondoa aibu katika Israeli. Wanawake wakaanza kuimba, Daudi, Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua 10,000. Mwisho wa kila mtu ambaye si mwepesi wa kuvunjika moyo, kukatishwa tamaa, huwa unakuwa ni mzuri, huwa ni mkoa mzuri, huwa unakuwa ni mzuri. Na hiyo neema ya kusimama unapokatishwa tamaa, unapokutana na maneno ya kuvunjika moyo, neema ya kusimama kile unachokifanya, neema ya kupiga vita vilivyo vizuri vya imani, hiyo neema na iwe juu yako katika jina la Yesu, na mwisho wako utakuwa ni mzuri. Watu watasema mwacheni Mungu wa fulani aitwe Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kuwashirikisha marafiki zako mafundisho haya, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.